Unamuita mtoto wangu, njoo leo tucheze, nataka tucheze leo mchezo mpya. Unakuja unaonyesha hivi kitu. Unakaa naye chini. Ukicheza, yaani mchezo ya maana ya malezi ni kucheza, ni kuchafuka baba, utatandika kama ni mkeka mnakaa chini.
Uchangamshi ni matendo au mwelekeo anaoonyesha mzazi au mlezi kwa mtoto kwa lengo la kuchochea ukuaji na maendeleo ya mtoto kimwili, kiakili, kimaono, kihisia na kimaadili, ambapo uchangamshi wa mtoto kwa kawaida huanza tangu mtoto akiwa tumboni kwa mama na kuendelezwa baada ya kuzaliwa. Mtazamaji, katika kuhakikisha mtoto anapata uchangamshi, majirani na jamii inayomzunguka mtoto ina mchango mkubwa katika malezi na makuzi ya mtoto, maana ukuaji na maendeleo mazuri ya mtoto yanachangiwa na mahusiano mazuri na watoto wenzake na watu wengine ambao wanamzunguka mtoto huyo. Na ili mtoto apate uchangamshi mapema, hasa wale wa miaka 2 hadi 3 na miaka 3 hadi 4, wamekuwa wakilelewa katika vituo vya malezi na makuzi ili waanze kufundishwa vitu mbalimbali kama kuonyeshwa na kutaja sehemu mbalimbali za mwili na kuangalia kama mtoto anaweza kutofautisha vitu halisi na vile vya kuigwa, pamoja na kumjengea udadisi. Kituo cha malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kiliko chini ya shirika la Dunia Rafiki kimewakutanisha wazazi na walezi na kuwapatia elimu ya uchangamshi pamoja na ujuzi wa kutengeneza zana za watoto kujifunzia hasa wanapokuwa nyumbani.
Nimeongea na wazazi kuhusu uchangamshi ni nini, ambapo nikafafanua nikawaambia uchangamshi ni matendo yote yanayofanywa na mzazi au mlezi kwa lengo la kuchochea ukuaji wa mtoto kimwili, kihisia, kisaikolojia, kiroho, kimaadili na kijamii. Baada ya hapo tukaingia kwenye utengenezaji wa hivyo vitu vya kuchezea watoto. Kwa leo nimewafundisha watoto kutengeneza herufi. Kwa mfano aya hiyo huko kwenye boksi. Baada ya hapo anatengeneza herufi hizo hizo kwenye pepa nyingine ambayo imechorwa kwa duara, anakuwa anacheza na mtoto huku akijifunza. Lakini pia nimewafundisha wazazi kuchora mti, na huo mti wanacheza mchezo wa kufundishana na mtoto, kwa sababu ule mti tunauwekea matunda. Kwa hiyo wanacheza kujifundisha jinsi ya kutoa tunda moja yanabaki matano, akitoa matunda mawili yanabaki 10, au kuhesabu hayo matunda na kujua yako mangapi kwa njia ya mchezo pasipo kumshurutisha mtoto. Pia nimewafundisha mzazi kucheza na mtoto wake anapopata muda wa kupumzika kwa njia ya kuhesabu vizibo, vile mifuniko ya soda na mifuniko ya makopo ya dasani ya maji. Na mwisho kabisa nimewafundisha wazazi wenyewe wamejaribu kutengeneza hivyo vizibo kwa ajili ya kucheza na watoto wao, lakini nimewafundisha kuchora wanyama, wanaweka kwenye kidaftari. Anapochora mnyama pia anamfundisha mama naye mtoto naye achore, ili kumwezesha kwenye ubongo wake mtoto kuweza kuchora mwenyewe, lakini pia kujiamini.
Ikaelezwa kuwa elimu hiyo ya utengenezaji wa zana kwa wazazi kama itafanyiwa kazi na wazazi, ni wazi kuwa watoto watanufaika.
Elimu hii wazazi kama watawaelekeza watoto nilivyowaelekeza, tutapata matokeo mazuri ya uelewa wa mtoto. Mtoto anapoenda kuanza chekechea atakuwa anajua herufi zote, lakini mtoto atakuwa anajua kuchora, mtoto anakuwa anajua kujiamini na kumuuliza mzazi wake maswali, kwa sababu wanafundishana bila kupigana.
Mkurugenzi wa shirika hilo la Dunia Rafiki akielezea mtazamo wa shirika hilo katika kuhakikisha kila mzazi anapata ujuzi wa kutengeneza zana za kujifunzia watoto, hasa wale wa miaka 3 hadi 4 ambao ndio wanajiandaa kuanza elimu ya awali.
Kwa leo tumeendesha zoezi la kutengeneza zana za kujifunzia tukishirikisha wazazi, na tunatumia malighafi zilizopo katika mazingira yetu kama vifuniko vya soda, vizibo vya maji, maboksi na rangi. Na zoezi hili linafanyika kwa kuhusisha wazazi kwa sababu ni muhimu sana wazazi kuwa na uelewa wa ujifunzaji wa awali wa watoto na uchangamshi. Watoto wanapojifunza shuleni au katika kituo kama hiki, Wanaporudi majumbani wanakuwa mikononi mwa wazazi. Kwa hiyo kama mzazi atakuwa na uelewa wa uchangamshi na ujifunzaji wa awali, basi mzazi anaweza akaendeleza zoezi hili la kujifunza kwa mtoto likawa endelevu mpaka majumbani. Kwa hiyo tumewahusisha wazazi na tukawapa, wakashiriki katika hilo zoezi, wakapata mbinu na ujuzi wa kutengeneza hivyo vifaa vya kuchezea na kujifunzia, na tunategemea zoezi hili litakuwa endelevu kwa kuendelea kuwahusisha wazazi wengi zaidi. Lakini pia tunawahimiza wazazi sasa watoe maarifa haya walioyapata hapa kuyapeleka nyumbani na kutengeneza zana hizo nyumbani na kushirikisha familia kwa ujumla, kuwa na hizo zana nyumbani na kucheza na watoto sasa kuwa sehemu ya uchangamshi na kuwasaidia watoto kukuza vipawa vyao vya kiakili, kimwili, lugha pamoja na mahusiano.
Baadhi ya wazazi na walezi waliopatiwa elimu hiyo ya uchangamshi na utengenezaji wa zana wakaelezea kile walichojifunza kupitia zoezi hilo muhimu la uchangamshi kwa mtoto na utengenezaji wa zana za kuchezea watoto.
Hili zoezi nimefurahishwa sana, nimeona ni zoezi zuri, ndio maana hata mimi limenipa mvuto wa kwamba angalau na mimi niende nikatengeneze zile zana. Ni mojawapo ya uwezo ambao nakuja kuvuna nipeleke hata kwa mwanangu pia, itanivutisha kwenda kumtengenezea. Kwa hiyo hili zoezi limenifurahisha sana.
Nimefurahi sana, zoezi hili ni zuri, linaendelea vizuri na watoto naona wana maendeleo mazuri, na sisi pia wazazi tulioona zoezi hili naona tunaelekea kupata maendeleo na mafanikio ili kuwaelimisha watoto wetu majumbani. Ni zuri zaidi zoezi hili na linaelimisha zaidi kwa sababu unatoka hapa unaelekea kumfundisha mtoto hata ukiwa nyumbani.